Pia na Mungu naye pia anaongea kupitia watu, na mara zote anapopata watu huwa Mungu anatamani awatumie pia kuongea na watu wenzao. Kwa hiyo mchana wa leo tumekuja mahali hapa, tumebeba neno la Bwana, na ninaamini kila mtu ulioko mahali hapa utaondoka na baraka ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kwa dakika chache naomba niombe, alafu tutaenda kulisikiliza neno la Bwana. Ninaamini RohoMtakatifu hata wale wanaopita nao pia utasema nao kwa namna yao. Wengine wanaweza wasiweze kukaa mpaka neno lako likaisha, lakini Bwana Yesu, kila neno litakalotoka, acha litoke na nguvu yako ya kubadilisha, acha litoke na uweza wako wa kuokoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru kila vifungo vya kiakili, kila vifungo vya kifikra, kila vifungo vya ufahamu, viachilie akili za watu kuanzia sasa, ziachie nafsi yako, ziachie nguvu yako ya kufanya maamuzi. Wengine mmekuwa mkisema nitafanya maamuzi kesho, nitafanya maamuzi kesho, lakini leo nimekuja natangaza utafanya maamuzi majira haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatiisha kila ufalme wa giza, natiisha kila nguvu ya giza ndani ya eneo hili la Goba, natiisha kila ufalme wa kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru kila roho za mpinga Kristo, kila roho za upagani, kila roho za udini zinazozuia watu wasifunguliwe, zinazozuia watu wasitoke kwenye giza, ziondoke mahali hapa kwa damu ya Yesu. Ziachie mioyo ya watu katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo tunaenda kujifunza neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 kuanzia ule mstari wa 13. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 kuanzia ule mstari wa 13. Nisikilize kwa makini. Kichwa cha ujumbe wangu kinasema Yesu ni nani na kwa nini unamhitaji? Yesu ni nani na kwa nini unamhitaji? Wapo watu wengi wamewahi kuongea vingi kwa habari ya Yesu. Inaweza ikawa hii sio mara ya kwanza kusikia hata hilo jina Yesu, na inaweza ikawa pia sio mara ya kwanza kusikia habari za Yesu zinaongelewa. Na mimi leo nimekuja, lakini kwa neema ya Mungu nitakueleza kwa usahihi Yesu ni nani, na sio tu Yesu ni nani, na kwa nini kila mtu aliyeko duniani anamhitaji huyu Yesu niliyekuja kueleza habari zake. Mathayo 16 ule mstari wa 13. Biblia yangu inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hawa hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Mstari wa 15 anasema, akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ule mstari wa 17, Yesu akajibu akawaambia, heri Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia mambo haya. Nimesoma kwenye Mathayo sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Nimesema naongea kwa habari ya Yesu ni nani na kwa nini kila mtu ulioko duniani unamhitaji Yesu. Kuna watu wameona hawamhitaji Yesu, sio kwa sababu Yesu hawezi kuwasaidia, ni kwa sababu hawajajua Yesu ni nani. Na ninakuhakikishia kabisa, mpaka tunapoenda kumaliza, kama utakuwa hujamuelewa, utakuwa umesikia na hujaelewa, hilo halitakuwa fungu lako. Naamini halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Ninajua kila mtu aliyoko hapo utanisikia na utanielewa vizuri. Biblia inasema siku moja Yesu akauliza wanafunzi wake, akawaambia, naomba mnieleze huko watu wanasema mimi ni nani? Inaweza ikawa hata leo Yesu angetokea hapa Goba, awaulize baadhi ya bodaboda aliyoko mahali hapa, awaulize watu wanasema ni mimi ni nani? Wengine wangemwambia Yesu anasema wewe ni nabii fulani, tulisikia huko mkoa fulani unawapa watu mafuta. Wengine wangemwambia tunasikia au tunadhani ya kwamba wewe ni mchungaji fulani ambaye ana kanisa fulani lililo kubwa hapa Dar es Salaam. Wengine wakamwambia Yesu, inawezekana wewe ni kiongozi uliyeanzisha dhehebu fulani ambalo tunaona wanatembea kwenye miujiza na ishara na maajabu. Lakini mchana wa leo nipo mahali hapa kukueleza Yesu ni nani. Watu wengi wameshindwa kumfuata Yesu, wengi wameshindwa kumwamini Yesu, wengi wameshindwa kumpokea Yesu, ni kwa sababu hawajui Yesu ni nani. Mahali popote Yesu asipojulikana, watu hawezi wakampokea. Ndio maana kwenye Yohana 17 ule mstari wa 3 anasema wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma ulimwenguni. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli. Maana yake yupo Mungu wa kweli, lakini pia anasema na wa pekee. Maana yake kuna Mungu wa kweli na huyo Mungu wa kweli yuko peke yake na ana mwanaye anaitwa Yesu Kristo ambaye alimtuma duniani. Nipo hapa kuongea habari za Yesu Kristo. Nimekuambia jambo la kwanza, alipowauliza Yesu wanafunzi wake, wakamwambia watu wengine wanakuita Yohana Mbatizaji. Ukisema Yesu ni Yohana Mbatizaji, utakuwa umeuzuia uwezo wa Yesu, itakuwa umemfunga Yesu. Kama ambapo aliishia Yohana, utakuwa umemaanisha na Yesu aliishia hapo. Wakati haikuwa hivyo. Yohana alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini hakuwahi kufa msalabani kwa ajili ya dhambi za watu.
Ila mwingine mweusi.
Ukisema Yesu ni Yeremia, Yeremia alikuwa ni nabii na alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini Yeremia hakuwafia watu msalabani.
Hapo madoa doa likiwepo lingi linafanya awe mweusi kabisa. Au mito nini
Ukisema Yesu ni Eliya, Eliya aliwahi kufanya miujiza. Eliya aliwahi kufunga mvua kwa miaka 3.5 isinyeshe kwenye dunia na mvua haikunyesha. Eliya aliwahi kufufua mtu. Eliya aliwahi kushusha moto kutoka mbinguni, lakini na maajabu yote Eliya aliyofanya, hayo yote hayamfanyi Eliya kuwa Yesu. Yesu ana uwezo zaidi ya kiongozi wote wa dini. Yesu ana uwezo zaidi ya kiongozi wote wa askofu yoyote, zaidi ya mchungaji yoyote, zaidi ya shehe yoyote, zaidi ya imamu yoyote. Yesu amewazidi wote. Unapotaka kusikia habari za Yesu, usimsikilize tu kila mtu, maana tunaona Yesu aliwauliza wanafunzi, wanafunzi wakamwambia, wengine wanasema yeye ni Yeremia. Unapotafuta habari za Yesu, usiende kwa watu wasio na Yesu. Yesu aliwauliza wanafunzi wake, wanafunzi wake wakapatia. Petro akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana nyingine ni kwamba habari za Yesu zinajulikana peke yake kwa wale wanaotembea na Yesu. Habari za Yesu sio kila mtu anazijua. Hata wakati ule wengi walikuwa wanamuongelea Yesu, lakini sio wote waliokuwa wanamjua Yesu. Wengine walikuwa wanamfananisha Yesu na mtu fulani, kama ambavyo leo kuna madhehebu wanasema Yesu ni mtume. Sawa, Yesu anaweza akawa ni mtume. Wengine wanasema Yesu ni mchungaji. Sawa, Yesu anaweza akawa ni mchungaji, lakini jambo moja nataka kuambia, ukisema tu Yesu ni mtume unakuwa umemzuia Yesu,
Zima hiyo, zima hiyo.
unakuwa umemzuia Yesu kudhihirisha uwezo alionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ah ah.
Sasa nataka niongee kwa habari ya Yesu. Nataka niongee kwa habari ya Yesu. Kwanza nimekuambia kumfahamu Yesu inahitaji mtu aliyefunuliwa atakaye kueleza Yesu ni nani. Na Mungu ndo anayejua maisha ya kila mtu na kusudi la kila mtu hapa duniani. Maana nyingine ni kwamba unapotaka kumjua nani, lazima urudi kwa aliyemuumba huyo mtu.
Sio chaji kweli?
Yeye ndo mwenye data zote kuhusiana na huyo mtu. Sasa Biblia inasema Petro aliyefunuliwa na Mungu anasema, Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, ni Masihi wa Bwana, ni mtu uliyeletwa duniani kwa ajili ya kuwa mwokozi wa dhambi za watu. Mathayo 1:21, Yesu ni nani? Mathayo 1:21 anasema, nao tazama, jina lake utamuita Yesu, naye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ndiye aliyekuja ili awaokoe watu na dhambi zao. Mtu yeyote uliyoko mahali hapa, jambo la kwanza unamhitaji Yesu ili uweze kutoka kwenye dhambi zako. Huwezi ukaacha ulevi kama hutampokea Yesu. Biblia inaniambia kwamba huyu Yesu ndiye aliyekubali kupandishwa juu ya msalaba, msalaba ambayo ilikuwa ni ishara ya kwamba yeyote anayewekwa kwenye msalaba ni mtu aliyelaaniwa. Yeyote anayewekwa kwenye msalaba ni mtu aliyeamua kuadhibiwa adhabu ya mwisho kabisa. Yaani ukiona mtu anapelekwa kwenye msalaba, hii ilikuwa ni adhabu ya mwisho kabisa ya kuonyesha kwamba huyo mtu ni mhalifu wa kiwango cha juu. Yesu alikubali kubeba hiyo adhabu ya juu kabisa ili hata wanaoua watu leo waweze kupona kama yeye akienda msalabani kwa niaba yao. Yesu alikubali kubeba adhabu ya juu kabisa ili mwanadamu yeyote atakayekosea kwa kiwango cha juu naye pia aweze kusamewa, atakayesema uongo naye pia aweze kusamewa, atakayeua watu naye pia aweze kusamewa, atakayekula rushwa naye pia aweze kusamewa. Kupelekwa msalabani ilikuwa ni jambo la aibu, ilikuwa ni jambo la aibu. Nakumbuka wakati huo Yesu alikuwa hana dhambi, anahukumiwa kwa ajili ya zinaa, ambayo zinaa ambayo hajaifanya, anahukumiwa kwa ajili ya ulevi, ulevi ambao hajaufanya, anahukumiwa kwa ajili ya mashoga, ushoga ambao Yesu Fanya anahukumiwa kwa ajili ya ushirikina, ushirikina ambao Yesu hajaufanya. Lakini Yesu alikuwa ameamua kuyatoa maisha yake ili amsaidie mtu mmoja, amsaidie binti mmoja asiendelee tena kutoa mimba, ili amsaidie mama mmoja asiendelee tena kudanga, ili amsaidie kijana mmoja asiendelee tena kwenye ulevi, atoke kwenye madawa ya kulevya, atoke kwenye uraibu wa kuangalia picha chafu za ngono, ili amsaidie mtu mmoja aache ushirikina kuanzia leo. Yesu ni Mwokozi, na tunaanza kuona akiokoa baadhi ya watu kuanzia akiwa duniani. Biblia inaniambia kwamba alipokuwa msalabani alikuwa amesulubiwa na watu wawili. Hii ni Luka sura ya 23 kuanzia mstari wa 39, inasema alikuwa amesulubiwa na watu wawili, wahalifu wawili, mmoja mkono wake wa kulia, mwingine mkono wake wa kushoto. Lakini akiwa pale msalabani, mmoja wapo wale wahalifu akamwambia Yesu, mwana wa Mungu, naomba utakapoingia katika ufalme wako unikumbuke. Nisikilize kwa makini. Huyu mhalifu alikuwa amesikia habari za Yesu na anajua Yesu ndiyo njia na kweli na uzima. Maana yake yote anayempokea Yesu, huyo mtu anakuwa ameokolewa na mauti, ameokolewa na jehanamu, ameokolewa na kuzimu ya moto. Huyu mhalifu alikuwa na huo ufahamu, na Biblia inaniambia kwamba alipotamka tu hayo maneno, Yesu akamwambia usiogope. Usiku akamwambia jioni ya leo nitakuwa pamoja na wewe kule kwenye paradiso, nitakuwa pamoja na wewe kule kwenye paradiso. Yesu ndiye anayepeleka watu paradiso. Ukimkubali Yesu anakuokoa kutoka kwenye dhambi, na sio dhambi peke yake, anakuokoa kutoka kwenye magonjwa, na sio magonjwa peke yake, anakutoa kwenye laana, na sio laana peke yake. Uko hapo unasumbuliwa na roho za madeni, Yesu pia ana uwezo wa kukusaidia. Uko hapo unasumbuliwa na nguvu za kifamilia, Yesu pia ana uwezo wa kukusaidia. Mchana leo nimekuletea neno moja ya kwamba unamhitaji Yesu ili maisha yako yaweze kubadilika. Hauhitaji kwenda kwa mganga mwingine, hauhitaji kwenda kwa mwanaume mwingine, hauhitaji kwenda kwa mtu mwingine wote zaidi ya Yesu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako. Yesu anaweza kubadilisha maisha. Hapo ulipo wewe ni shahidi, umetembea na wanawake wengi, na katika wote uliotembea nao hakuna hata mmoja aliyekusaidia kuondoa kiu ya zinaa. Hapo ulipo umedanga na wanaume wengi, na ushahidi ni huu ya kwamba hakuna hata mmoja aliyekusaidia kushinda kiu ya zinaa. Umekunywa pombe za kila aina, umekunywa kali na zile zinazoitwa light, Serengeti light, sijui Kesto light, umekunywa mpaka hizo zinazoonekana ni za kawaida, lakini hakuna pombe umewahi kunywa ikakata kiu yako ya ulevi. Hauhitaji kurudi baa tena ili hiyo kiu ya ulevi iondoke. Hauhitaji kurudi tena kununua mwanaume au mke wa mtu ili kiu ya zinaa iondoke. Hauhitaji kwenda kwa mganga mwingine tena ili uweze kupata mali. Unamhitaji Yesu kwanza. Biblia inaniambia kwamba jambo lingine kuhusu Yesu, Yesu ni mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Yesu alikuja kwa ajili ya kuwapatanisha watu, kumpatanisha mwanadamu mwenye dhambi na Mungu mtakatifu. Huyu mwanadamu alitenda dhambi nyingi kuanzia kizazi cha Adamu, kikainuka kizazi cha Nuhu, kikainuka kizazi cha Sodoma na Gomora. Hata leo hakuna mpatanishi mwingine aliyewahi kutokea. Askofu wako hawezi hiyo kazi, mchungaji wako hawezi hiyo kazi, na ndio maana hata ukifa ukafa kwenye dhambi hawezi akamwambia Mungu lolote kwa habari ya nafsi yako iende wapi. Hata leo ukifa kwenye dhambi, kinachoamua uelekeo wako ni je, ulimpokea Yesu au ulimkataa Yesu? Je, ulikubali kuokoka au ulipuuzia? Je, ulikubali na kuitii Injili au uliipuuzia? Yesu sio muda mrefu anarudi. Kama hujampokea, maana yake umekataa kupatanishwa na Mungu. Unaposikia Yesu ni mpatanishi, maana yake kulikuwa na uadui kati yetu na Mungu. Dhambi ndio inayowatenga watu na Mungu. Biblia inaniambia kwamba dhambi ilipoingia kwenye bustani ya Edeni, kwenye Mwanzo sura ya 3, dhambi ilipoingia kwenye bustani ya Edeni, jambo la kwanza mwanadamu akaikimbia sauti ya Mungu. Aliposikia sauti ya Mungu akakimbia, akaenda kujificha. Ni kama wewe tunaleta injili hapa, badala ukae usikilize, mwingine anakimbia kujificha, hutaki kusikia, unavaa na earphone unaweka masikio, hutaki kusikia, unafanana na Adamu. Adamu hata hiyo tabia ilikuja, na ilikuja kwa sababu alianguka kwenye dhambi.
Lakini baada ya hapo Biblia inaniambia Mungu akamfukuza Adamu kwenye bustani ya Edeni, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Maana yake uadui ukaanza kati ya Adamu na Mungu. Uadui ukaanzia hapo. Kuanzia hapo hatukuwahi kupata mpatanishi. Aliwahi kuja Yeremia, Yeremia kutupatanisha na Mungu. Aliwahi kuja Eliya, Eliya kutupatanisha na Mungu. Aliwahi kuja Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji akutupatanisha na Mungu. Wamekuja manabii wengi. Mtu anayeweza kutupatanisha na Mungu ni Yesu Kristo peke yake, maana yeye ndiyo mmojawapo asiye na dhambi, asiye na ila, asiye na wao, ambaye hajawahi kuzini, anaweza kuwapatanisha wazinzi na Mungu, ambaye hajawahi kulewa anaweza kuwapatanisha walevi na Mungu, ambaye hajawahi kuiba anaweza akawapatanisha wezi na Mungu. Mchana leo unaponisikia, mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Biblia ndivyo inavyoniambia, na huyo mpatanishi anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukimkataa Yesu hujakataa Ukristo. Ukimkataa Yesu hujakataa dhehebu, umekataa kupatanishwa na Mungu. Yeyote unayemkataa Yesu haujakataa dini, umekataa kupatanishwa na Mungu. Na nataka kumalizia jambo la mwisho kuhusu Yesu. Ukikataa kumpokea Yesu kama Mwokozi na ukakataa Yesu asikupatanisha na Mungu, kuna siku inakuja, siku hiyo Yesu atavaa sura nyingine. Biblia inaniambia atakuja kama hakimu kwa ajili ya kuwahukumu wenye haki na watenda dhambi. Kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 1 anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu wanadamu wote. Huyu Yesu atakuja kama hakimu. Wakati huo hautamwomba msamaha kusikia. Wakati huo hautamwambia Yesu ni bahati mbaya Yesu akakuelewa, maana anajua kuna wakati alikupa nafasi ya kusikia. Mahali pengine kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10 anasema ya kwamba basi imetupasa kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Hakimu siku hiyo atakuwa Yesu, na yeye anaitwa hakimu wa haki. Nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Angekuwa hakimu ni mjomba wako, ningekushauri uendelee kucheza na zinaa, uendelee kupachika mimba watoto wa watu, ningekushauri uendelee na ulevi. Lakini hakimu sio mjomba wako. Mjomba wako angekuonea huruma. Yesu siku ile atakuwa ni hakimu wa haki. Maana yake ni kwamba anayestahili kupigwa atapigwa, anayestahili kutupa jehanamu anatupa jehanamu, atakayestahili uzima wa milele atapewa uzima wa milele. Hakutakuwa na upendeleo, hatapendelewa Afrika, hatapendelewa wazungu. Watakaopendelewa sana ni wale ambao walimpokea. Biblia inaambia watafutwa machozi, watapewa na taji, watavikwa na taji, na majina yao yatakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Maana nyingine ni kwamba watakaribishwa kwenye mji mpya na mbingu mpya ambazo Yesu anaandaa. Ila wale wote waliomkataa Yesu, siku ile Yesu atawahukumu. Biblia inaniambia atawafukuza, atawaambia ondokeni kwangu. Yesu kuna siku atakufukuza. Leo unamkataa mbele za watu, kuna siku atakukana mbele za hao watu. Biblia inasema ukishindwa kumpokea Yesu ukamwonea haya mbele za watu, kuna siku inakuja na yeye pia atakuonea haya. Siku ile atakukataa. Leo tunamkataa mbele za masela zako hapa kijiweni, na siku ile naye atakukataa. Sio tu mbele za masela zako hapa, atakukataa mbele za watu wengi, maelfu ya watu, mamilioni ya watu. Maisha yako yatawekwa wapi? Jambo la mwisho, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu atamani kuona unateketea jehanamu. Yesu atamani kuona ulevi unakusumbua. Yesu atamani kuona unaendelea na uvutaji wa sigara mpaka unafika mahali unapoteza mapafu, unakamatwa na kansa ya koo. Yesu atamani kuona umefikia hiyo hatua, na kwa maana hii anataka akusaidie sasa. Mtu yeyote ulioko mahali hapa, kama upo tayari majira haya, nipo tayari kuomba na wewe. Yesu anakupenda. Narudia tena, Yesu anakupenda, na dhambi zote ulizotenda bado Yesu anakupenda na anatamani akusaidie, na makosa yote uliyofanya, mengine ni mabaya hata kuongea mbele za watu huwezi, lakini nataka nikwambie Yesu anakupenda na anatamani akusaidie. Haijalishi umezini na wanaume wangapi, haijalishi umezini na wanawake wangapi, haijalishi hatua uliokuwa umefikia kwenye dhambi ni kubwa kiasi gani, lakini Yesu anataka akusaidie. Kama upo tayari, na mimi nipo tayari kuomba na wewe hapo uliposema, ee Bwana Yesu, Ambaye unataka kumpokea Bwana Yesu. Na pia kama unaweza ukaja hapo, unaweza ukaja. Njoo hapa tuombe. Lakini ukiwa huko huko pia, wewe ulioko kwenye biashara, omba pamoja nami sala hii. Sema, Ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako ya kwamba Bwana Yesu unanipenda. Ninaomba Bwana Yesu unisaidie, unifutie dhambi zangu zote na makosa yangu yote niliyokutenda katika jina la Yesu. Kuanzia sasa Bwana Yesu, nipe nguvu ya kushinda dhambi na kutembea katika utakatifu. Ninaomba tena Bwana Yesu, ulifute jina lako kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu naomba, amen. Amen. Bwana Yesu akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana.